Yule mwanamke angongwa. Eh, kaka. Angalia yule amefika saa ngapi yule naye kule. We dada, kwani umechanganyikiwa?
Hebu jaribu kuwa na roho ya utu, eh?
Sasa ningekuwa umechanganyikiwa usingeenda nyumbani wewe. Sasa angegongwa hapa.
Kwa hivyo wewe haja yako ulikuwa unataka agongwe ama apone kama alivyopona? Hebu jaribu kuwa na roho ya utu na binadamu.
Ndugu zangu, msigombane. Asanteni sana kwa kunisaidia. Mimi mwenzenyu sioni, mimi kipofu.
Pole dada, pole dada, pole dada.
Kipofu. Si
Mtu hata kumbe ni kipofu alafu unakuja na mambo yako ya kejeli. Hebu jaribu kuwa na roho ya utu siku nyingine.
hivyo nimeshtuka. Sasa angalia kama angegongwa sasa ingekuwaje sasa?
Alivyogongwa alionekana hali ya kuchanganyikiwa, ndo hata mimi ndo nikakimbia kwa haraka ili kumsaidia. Dada, ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda nyumbani.
Naomba nikufikishe nyumbani.
Asante.
Sule, angalia tumebambanya mchana wote hatujapata hata kitu.
Nakwambia hapa ndipo alinisikia. Leta acha.
Lakini sawa. Cheki. Unaona piskali maskani kwetu bana.
Wewe umeanzaje kuvuka barabara hii?
Ah, Sule. Una maana gani kusema hivyo?
Habari zenyu ndugu zangu.
Nzuri.
Ni nzuri.
Nimemkuta ndugu yenu.
Anamuulizia timu ama?
Eh, huyo huyo. Alafu dada, umejuaje kuwa timu hapa hayupo?
Samahanini, nina uwezo wa kusikia na pia nahisia kwamba hayupo.
Kwa hiyo unatakaje?
Tafadhali, huo mfuko ni wake na msiufungue mpaka awe yeye mwenyewe.
Ni sawa.
Usifungue. Mwenyewe amesema usifungue mpaka muonyeshe. Sisi tukafungua hapa afu kwa shida. Sawa?
Basi sawa.
Weka nao, akija mwenyewe utampatia mzigo wake, sawa?
Na vile unamjua timu. Basi sawa, tuwe waaminifu.
Sule, huo mfuko umepata wapi?
Ah,
Hebu nisikilizeni. Ikiwa mmeanza tabia zenu za wizi, itabidi nianze kutembea peke yangu.
timu bana. Huu mfuko hata sio wetu. Huu mfuko ni wako.
Eh, ndiyo timu. Yule kipofu wako ndo ametuletea mfuko akatuambia tusifungue mpaka wewe uwepo.
Halafu mkauchukua, sio? Mimi kumsaidia yule dada sikusema kuwa ni mpenzi wangu.
Oe Sule, hebu fungue tuone nini ndani. Fungua.
Hapana, mfuko nurudisho mali umetoka.
Sasa tutoregesha vipi na wakati ametupatia amesema tuje tukupatie wewe?
Onekana napajua kwa kipofu wake.
Timu bana wazingua wewe.
Sasa fungue.
Vipi, mbona tukuelewi? Sasa mbona waenda sasa?
Timu.
Ah, yule mzee mbona kalobesha kweli. Achana naye. Kwa nini? Kumbe chakula.
Timu, wewe ni mtu mzuri sana na mwenye roho nzuri pia,
Niambie mwana. Hata wewe pia ni msichana mrembo sana tena mwenye roho safi.
lakini kipofu asiyeona.
Hapana, usiseme hivyo. Wako watu wana macho wakatili, hawana utu kabisa, lakini wewe unatujali sisi watu baki tuliokataliwa na familia yetu.
Namaanisha nini watu baki waliokataliwa na familia? Hivi familia yako iko wapi?
Mwana, tayari wewe unajua familia yangu,
Wale vijana nikawachia mzigo?
haswa wale vijana wawili ambapo ni Sule na Bob, ndio familia yangu.
Ah, sasa nimeelewa.
Na ni kwa nini mbona unasisitiza kujua familia yangu mwana? Kuna nini kwa?
Kwa sababu wewe ni mtu mzuri,
Sawa, hilo sijalikatalia. Na mimi kwangu nakuona wewe ni mtu bora sana katika maisha, na mimi niko tayari kukusaidia kwa lolote mwana. Sawa dada, ningependa kupeleke nyumbani basi.
itakuwa vizuri pia.
Huyu ni mtoto wa aina gani? Mtoto ambaye ukimwambia hamsikii. Mtoto wa kisirani su. Huyu mtoto nini? Hata sijui nimwambie vipi.
Mama, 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 uko wapi? Mama, mbona ni kama unaongea peke yako mama?
Siko hapo, nataka niwe wapi? Naongea peke yangu kitu gani? Na mimi naongea na wewe. Mimi naongea na wewe hapa.
Mbona kelele nyingi mama yangu?
Wanisikia lakini ninavyoongea? Wanisikia?
Ndio.
Nakwambia wanisikia vizuri wewe mtoto wewe. Sitaki. Na hiyo tabia yako uliyoianza kutembea na wale machokoraa kule. Sitaki tena unisikie, sitaki.
Mama, wale vijana si wabaya kabisa.
Si wabaya nini? Eh? Si wabaya kitu gani?
Mama,
Wanisikia vizuri lakini wewe mtoto wewe.
ndio.
Ama nataka nikupeleke?
Mama, nipeleke wapi?
Hebu amka, wewe ukaoge. Amka wewe ukaoge wanuka. Amka wewe ukaoge. Nyumba yangu yanuka hii kama nini? Tabia gani hiyo? Ni tabia gani wewe ukiambiwa usikie maneno ya mtoto wewe? Mtoto aina gani ambaye ukiambiwa hapeleki? Nitaishi na wewe kama nini?
Hapana mama, hapana.
Nenda kaoge kwanza, nenda kaoge kwanza.
Sitaki.
Toka hapa nitafulia vitu, nenda kaoge. Kelbe. Huyu mtoto aina gani?
Mzee wangu.
Ah, ni kweli mwanangu Mona. Na unajua nilifanya haya yote kwa sababu ya kukulinda wewe. Sawa mwanangu Mona? Yeah.
Kwa nini mama alifanya hivi?
Ah, Mona, nataka uwe makini sana. Sawa? Usiwahi kumwambia mtu yote kuwa wewe ndio mrithi wa mali zangu. Sawa?
Sawa.
Unaniahidi?
Ndiyo.
Unaniahidi?
Ndiyo baba.
Unajua mamako alikuwa si mtu mwaminifu kwangu, na lazima tuwe makini. Unaelewa eh? Mm. Good. Sasa wapi? Wapi? Nabonyeza. Oh, hapo. Ngoja nifanye.